Imetanda, amani hakuna, yani majanga. Kutwa kucha visanga, Mwangoli nzima ya tangatanga. Minatamani kupata ona watu wakiwa furaha. Mola utupe imani, hakuna kila kitu kwetu majaliwa. Aha, baada ya kumiliki geto, wengine wanamiliki kijiji Mwangoli. Si hadithi za Sunche Kapeto, Kitonge Majaliwa tajiri wa kijiji. Huku kwetu kupata mateso, imani amani hakuna, sasa vichekesho. Tunaishi kwa misukosuko, imani imetoweka, yani tupo tupo. Hofu imetanda moyoni, imani hakuna moyoni. Hofu imetanda mbonini, simanzi ndo pambo la usoni. Hofu imetanda moyoni, imani hakuna moyoni. Hofu imetanda mbonini, simanzi ndo pambo la usoni. Dadi nikupe habari, dunia tunapita, usifanye fahari. Mami hivyo usijali, ya leo yatakwisha, utapata fadhali. Tupe moyo ustamilivu, tunusuru tuwe huru. Mungu Baba tusamehe makosa yetu. Hofu imetanda moyoni, hofu imetanda usoni, hofu imetanda mbonini, imani amani hakuna.
Odi wenyewe.
Nakuja.
Shemeji ya size.
Urefu 120, upana 60. Moja kufanya nini?
Mnyige tumi yupo.
Hapa kuna mijigo wala mivumbati. Wewe ndo unaniharibia mume wangu, wewe ndo unaniharibia familia yangu. Naomba uondoke.
Kwa hiyo
Wewe kwenda kumwambia mwenzako akate mkaa, uona pole? Hilo shamba lenyewe una, naomba uondoke.
mimi si sasa shemeji kote huko tumefikia wapi?
Hakuna cha sasa. Tena hii nyumba uone kama nyumba ya mwenyekiti. Haya. Katafuta wajinga wenzako kama wewe.
Mimi sio
Sitaki kukuona. Sasa ngoja nirudi.
Mke wangu Maua, hebu njoo hapa. Ulikuwa unaongea na nani hapa?
Ah, sio Magome, sijui mjinga mzio.
Mjinga mwenzangu. Hawa watu wengine hawana akili kabisa.
Mwili unawaka maana huo moshi.
Huu moshi yani hadi waumiza macho.
Ka basi macho yote yanawasha.
Mpaka macho yatakuwa mekundu sasa.
Ka
Hivi mama, maisha haya mpaka lini?
Maisha gani tena Rehema unayoyaongea?
Maisha ya kujitenga huku peke yetu, tuko wenyewe, hakuna changanyikeni ya watu, sisi tunakuwa. Kwa hiyo tutaishi maisha haya bila kuolewa mpaka lini mama?
Rehema, mbona mi naona maisha haya mwanangu mazuri tu, eh? Hata wewe unakuwa na hofu wa kusema mama, maisha haya maisha gani, tumejitenga. Wewe unavyotaka tuchanganyike na watu wengine, wana tabia mbaya, wengine mnaweza mkasoma mambo mabaya mabaya, eh? Sio vizuri mwanangu. Hapa tulipo mimi yani naona Safi kabisa. Si mnaona mwanangu una tabia nzuri, mna heshima, eh? Sasa tena nini tujichanganye changanye na watu wengine? Ah, haya maisha mazuri mwanangu. Eh?
Mama bwana, sasa hapa tulipo tuko sisi kama sisi wenyewe. Hakuna kwenda popote, hata mpita njia hakuna. Mchumba huyo atokea wapi?
Mwanangu kama ni mchumba, Mungu mwenyewe ndo anayejua. Anaweza akakushushia akaja hapa hapa na ukaolewa. Eh? Eh, Mungu ndo mtoaji na riziki hupangwa na Mungu.
Sawa mama, mimi nitasemaje sasa?
Umeona eh? Basi hilo wala lisikupe hofu mwanangu.
Sawa.
Puliza huo moto kwanza, moshi. Eh. Na mwingine huo.
Shida. Hii sasa habari mpya leo ambayo umeleta. Haya, muda wote huu mbona umechelewa sana kisimani leo?
Mama, nilienda kile kisima cha kule bondeni kule.
Bondeni? Kuna nini?
Mi kisima cha pale karibu na kwa Mama Majaliwa mi nakiogopa kwenda.
Kwa sababu gani?
Jana tulivyokuwa tupo kisimani tunachota maji, alikuja Dafla. Alivyokuja Dafla, alikuwa anasema kuhusu Andema mimba zake, kuwa mkwe Mama Majaliwa ndo anazila kwa kuwa yeye ni mchawi. Sasa tulipokuwa tunapita pale kwa Mama Jaliwa, Mama Jaliwa aliniita. Akanambia shida na kuona tu na mambo yenu. Mimi ndo nikamueleza kila kitu alichosema Dafla.
Sasa yeye alikuwa nyumbani, nyinyi kisimani. Hizo habari kamwambia nani?
Mama, mimi nilikasikia kila kitu vile alivyoniita.
Unajua wewe wasiwasi wako ndio ikawa maradhi yako. Haiwezekani yeye yuko nyumbani alafu nyinyi mpo kisimani akazisikia hizo habari, imekuwaje? Sasa na huoni kama hapo ni tatizo tayari? Si unajua ile familia jinsi inavyoogopwa hapa kijijini.
Najua mama.
Haya, sasa sijui itakuwaje. Mfuru, hivi ni kazi gani ambayo unaifanya hapo isiyokwisha?
Naam. Ah, mama namalizia tu hapa mia yangu.
Hebu malizia basi, kuna shughuli nyingine ambayo tunataka kwenda kufanya, sawa?
Sawa mama.
Haya, fanya hivyo.
Ehe, afadhali nilivyokuona. Tena kwa atakuja huko kwenu.
Shikamoo Majaliwa.
Sio kuniamkia mie, bora kama mkie mbuzi kuliko kuniamkia mimi mpumbavu.
Kwani mamangu mimi nimekukosea nini lakini jamani?
Yapo mengi ulionikosea. Ulivyopita unayasambaza maneno ya mkwe wangu kama sisi tunakula viumbe vyake. Kuanzia kisimani mpaka kwa watu wengine. Wewe kukua umetuona?
Lakini mamangu, mbona mimi sina kibaya nilichokizungumza? Pengine watu wananitafsiri tu vibaya, lakini mimi sijasema chochote kibaya.
Yapo unayotafuta katika familia yangu, lakini utayapata.
Mama yangu, hayo ni maneno tu na kila mtu ana tafsiri yake, lakini mimi sina chochote kibaya nilichokiongea.
Basi nakwambia naondoka. Lakini kiti cha kukuta utakuwa uniamkii mimi, utamwamkia Mungu na mtume.
He. Na safari yenyewe ishanitumbukia nyongo. Siendi tena.
Bwana Mazogo.
Bwana Kupata.
Hiyo mimi nimekuleta kwa maana hapa. Sawa bwana.
Naam.
Wewe mimi rafiki yangu, kijana wangu. Ona kuna kitu kinasumbua sana katika kijiji hichi. Naona bwana. Mimi nimekuja bwana, nataka hivi. Wakija wateja kuomba msaada kuwatibia, usiwatibie kiukweli kweli, wadanganye. Pesa zao chukua, hela yao chukua, lakini usiwatibie. Ndugu yangu, nilinde mimi. Ukinifanyia hivyo ndugu yangu, nitakupa zawadi kubwa sana, nitakupa shamba tena bure kwa kazi ukifanyia. Nakupa shamba ndugu yangu. Mashamba mimi nayo tena lazima nikupe.
Hizi kazi haziendani kabisa na hicho unachokitaka.
Sasa Mazogo ndugu yangu, mimi si ndugu yangu, wewe rafiki yangu bwana. Najua kweli kazi haziendani kama unavyotaka, lakini nisaidie mimi rafiki yangu wewe. Nitakupa shamba mimi.
Nakuelewa bwana Kupata. Mimi nitajitahidi kufanya hivyo.
Sasa
Lakini ukumbuke ahadi uliyotoa.
Kweli.
Natakiwa uitimize.
Mazogo, mimi mashamba ninayo mwenyewe, sio ya mtu, yangu mimi mwenyewe. Mashamba nitakupa eka 2 3, mimi nitakupa. Almradi ninalotaka unifanyie. Mimi nitatimiza.
Ahadi uitimize.
Ahadi uitimize.
Basi nashukuru, nafurahi bwana Mazoka. Sawa.
Sawa bwana Kupata.
Sasa mimi natoka basi.
Wewe nenda, wewe nenda.
Sawa.
Lakini ukumbuke ulichokiahidi.
Hamna wasiwasi.
Yasije akakugeukia.
Hamna Mazoka, hapana hapana. Haya.
Leta leta nikusaidie sasa wewe.
Sikiliza, wewe umekaa kilezilezi hapo, chukua panga nenda katikati nani miti kule uisogeze sogeze kule. Sasa unategemea shoka moja atashika watu wawili? Nimekwambia kusanya kusanya miti hapo uipeleke kwenye kitalu kule unakakaa.
Manyugu.
Jina langu.
Manyugu.
Jina langu.
Hivi ndio maana hutaki kulima, si ndio? Kazi unarukata mikorosho ya watu.
Wewe unakuhusu nini mkorosho?
Na kushangaa wewe hilo shamba lako.
Wewe unakuhusu nini?
Lakini mwenyewe unadhani unamjua vizuri mwenye shamba hilo. Unamjua vizuri mwenye shamba hilo. Unachokitaka utakipata.
Mwenyewe nani? Mwenyewe Mungu tu mwenye ardhi yake bwana. Sikiliza bwana, nyinyi fanyeni mambo yenu, achaneni na sisi bwana.
Kama sana ana kazi za kufanya.
Oya wewe usitishe wewe.
Wewe.
Wewe Usitishe na jembe lako, umesikia wewe?
Nini? Kwani nyinyi mnataka nini?
Sisi tunataka nini?
Wala tuzingua rafiki yangu ana wale.
Wa shamba tuachana nao.
Maana nimechoka hatari.
Ulikuwa na kiu.
Yaani si unajua? Yaani nimetoka asubuhi nimepitia shamba ndo nimekuja huku. Basi wewe acha tu.
Mwenzio hapa nilipo nina janga tena sio dogo.
Umeanza na wewe.
Yaani mwenzio hata sielewi nifanyaje, nimeongea mpaka nimechoka kuhusu huyo mume wangu mimi.
Kitu gani iko?
Sio mimi ukakutana na mdazi mgomba yule. Yule gomba amshauri mwenzake tukate mkaa. Tukate mkaa. Wana miti gani wao ambao ya kutoa mkaa? Ukija kuangalia miti ya kutolea mkaa korosho pamoja na miembe. Mimi nishaambia mume wangu hili tatizo mimi sitaki. Yaani nimeongea mpaka nimechoka.
Mbona makubwa hayo? Huyo mume mbona anatafuta balaa?
Tena nimeongea mpaka nimechoka.
Maana hapa miembe mikoroshi ni ya mzee Kupata. Haya, yeye anaanzaje kwanza mpaka anafikiria kitu hiko? Maana angesema labda mlime mpunga ule labda haukizi.
Yaani hapa nipo mzee hata sielewi kabisa.
Hatari. Hilo ni balaa shoga yangu. Tena hilo janga cha kukushauri. Uende tu ukaongee na dada yake. Maana itakuwa kama umemwambia wewe hakuelewi. Bora ukaongee na dada yake.
Ushauri wako unaweza ukanisaidia. Nitaenda kuongea naye.
Mimi ndo ninavyokupendia hapo tu shoga yangu. Nilijua utakataa.
Sasa mwanangu, wewe umesema hujielewi. Mbona unachanganya sisi wazazi wako? Ni kitu gani ambacho wewe hujielewi? Hebu tuweke wazi kwanza tuelewe.
Yaani mimi mama hata sielewi. Kuachana hata na ile tumbo langu, lakini mwili wangu wote mimi hauko sawa. Hata sielewi mimi ninachoumwa kitu gani.
Mume wako ulimwambia lakini?
Mume wangu anajua, lakini nimeona kwanza nije huku kwa sababu huku mimi ndo nyumbani kwetu.
Sasa mimi ninachokushauri ukitoka hapa rudi kwa mumeo umwambie uende hospitali ukacheki afya yako, ujue nini kinachokusibu. Sio uende tu kwa ukapewe madawa kienyeji hapa uje utupatie matatizo bure. Umesikia hiyo? Mwambie hivyo mumeo.
Na wakati mwingine mwanangu, utatumia madawa kienyeji atakukubali. Utatumia madawa kienyeji pia vile vile hayakukubali. Kama alivyosema baba yako, muombe ruksa mumeo, nenda hospitalini. Umeelewa eh? Utakavyochekiwa kule majibu utakayopata utakuja kutuambia sisi wazazi wako. Sawa mama?
Sawa.
Umeelewa mwanangu? Lakini sio nakurupuka tu mnapeana madawa kienyeji.
Sawa.
Sasa Gurudoza, Wewe kinachokufanya ufikirie wewe maana yake nini? Kwa sababu wale sio ndugu zako wala nini. Kwa hiyo kitu ambacho kitakuja kuwapata wewe hakikuhusu, wewe waache tu. Si unajua wenyewe shamba la nani lile? Kwa tumeambiwa mara ngapi? Sema kilichoniuma mimi kunikimbiza na lile shoka. Yule sijui anamuita Mgome, sijui Magome yule.
Unajua nini? Mimi akiniumi kukimbizwa na panga hata shoka. Lakini mimi nachokifikiria kuona mwanakijiji mwenzangu anaenda kutafuta matatizo.
Kwani wewe yule ndugu yako?
Sawa, sio ndugu yangu, lakini ni mwanakijiji mwenzangu. Kwa sababu mimi nikifikiria vizuri bwana, mzee kupata, mzee kupata. Na kwa jinsi mzee alivyokuwa mkorofi yule. Na hata sijui kama Majaliwa angemkuta, sijui angefanya na nini pale.
Majaliwa yeye hana jambo. Atashinda na kilemba chake, lakini angemkuta mwenyewe huyo mzee kupata. Lakini hata hivyo yule atajua tu. Kwani si anafahamika hapa kijijini?
Labda sijui nikwambie kitu mdogo wangu. Mimi ningeomba usijihusishe sana katika mambo haya. Kwa sababu wewe mimi bado nakupenda mdogo wangu. Umeelewa?
Sawa, hilo halina tatizo.
Sema, acha kwanza nipite katika mizunguko yangu. Nizunguke zunguke kidogo.
Sasa sikiliza, subiri. Inabidi tujadili kwanza kuhusu hichi kilimo cha mkono.
Kuhusu kilimo tutakuja kuongelea nikirudi.
Sasa Bulldozer usiseme hivyo. Sikiliza, unajua ni kitu muhimu.
Nisikilize bwana. Najua natambua, ila nisubiri nikirudi basi mdogo wangu.
Hebu nisikilizeni kwanza. Kila mtu akae hapo hapo anaendelea na kazi yake. Nataka niwatume katika kijiji cha Mongoli kwa mzee Zogoro. Kwa hiyo katika nyinyi mmoja jichague. Nani ataenda?
Baba Mwantumu aende.
Aende Mwantumu. Nilijua tu kama atasema Mwantumu. Mawazo yangu mimi uende wewe. Sababu wewe mkubwa, kijiji cha Mongoli kiko mbali. Huyu bado mdogo. Alafu una mwendo, utaenda haraka na utarudi haraka. Huyu Mwantumu abaki hapa afanye shughuli za nyumbani hapa.
Au baba, niende na Darema.
Sasa mkienda wote, shughuli za hapa atafanya nani? Mimi naenda kufunga mbuzi. Baadaye itabidi mbuzi wafunguliwe waje kufungwa hapa. Lakini vile vile kuna kazi za nyumbani, kufagia fagia, kuna usafi wa hapa nyumbani. Tetele wangu ule hajatiwa maji, nataka apewe maji. Nenda wewe.
Sawa, nitaenda.
Mwambie mzee Zogoro mambo yake yameshakamilika. Kwa hiyo achague siku katika siku mbili hizi, kesho, kesho kutwa aje. Sawa?
Sawa.
Haya. Hebu fanya haraka bwana, fanya haraka. Hebu kazana bwana.
Nifanye haraka nini?
Ndani sio kuzuri huko. Ndani imenidondosha nakwambia, inanisumbua kweli kweli kwamba kelele saa zote.
Wewe ukuwapa chakula kwa wakati. Na ndio maana wanakusumbua.
Mimi hawajanizoea, wewe ndio umekuzoea. Sasa nisema kelele hizi hapa hizi itakuwa kama ile ya zamani likikimbia ile. Hujui kule polini likoje, kama lishakula watu, alishajulikana, watu wakijua itakuwaje. Anacheka.
Mume wangu wewe oga. Eh? Yule hata akijulikana afanyi chochote.
Kwa sababu gani?
Tushamkata ulimi.
Unajua mke wangu, binadamu wewe ukijua hivi, wenzio wanajua hivi. Siku ile ikigundulika ile kama sisi tumefanya vile, itakuwa hatari kwamba kijijini hapa.
Mwanamke hata uogopi.
Niogopi nini na kazi wewe ndio unifundisha.
Eh? Mwanga.
Sogeaga na uga wako.
Uogopi ndoshe mama huyu. Kisha kwa fundi.
Sasa mbona umeonekana kama mtu ambaye una hasira hasira vipi?
Mwenzako naumwa, yani hapa nipo leo nina siku ya tatu mimi silali. Tumbo linanisumbua hatari. Wewe nakuona unanicheka tu hapa.
Sio kama nakucheka. Unaona leo umeamka tofauti na siku zote. Yaani unaonekana una hasira hasira. Umenuna, eh? Sasa kama umejisikia vibaya si unatakiwa uende hospitali. Eh?
Yaani hapa muda wote mimi naweza nikajiandaa nikaenda hospitali. Siko vizuri kabisa.
Kwa sababu unajua mkishakuwa katika hali hiyo wenyewe unajijuaga. Lazima kana kidogo maumau haya matumbo kidogo yasi huwa hayakai mbali. Sasa ingine ukiangalia kitoto kinapiga piga mateke tumboni huko. Kina
Ushaanza mambo yako.
Basi sawa. Na mimi mwenyewe hapa nataka baadaye nikishakula niende kule shamba nikaangalia miogo, maana hapa nina wiki. Mwenyewe unajua sijatokea kule shamba.
Yaani mimi naumwa alafu ufunge safari ya kwenda shamba kuangalia miogo. Mimi nikizidiwa huku nyuma.
Mke wangu. Eh? Wewe si unasema nataka kwenda hospitali jamani.
Ndio naenda lakini mimi naogopa hapa kushinda peke yangu.
Sawa, wewe ukaenda hospitali na mimi naenda zangu shamba. Ukiwa usharudi na mimi nitakuwa nisharudi, tunakuwa tuko nyumbani hapa.
Hamna kwenda shamba kwanza mimi naogopa hapa leo tushinde wote.
Wewe ushaanza bwana. Nenda basi kwanza kaite chakula kwanza tule bwana. Ah, jamani. Eh. Mkoe kupata. Jamani hatari.
Nitakuwa sikutengei unanitania.
Hai, usinitenge mimi tena vipi? Nimetoa mahali kuona unanijua mimi. Babako kama miela yangu. Kumbe masiara, nimekuja hapa kwa niaba uniandalie mimi.
Bwana, usikilize hapo, situtilie mate bure.
Panu go. Bwana kitu cha maharage hichi.
Hofu imetanda, amani hakuna, yani majanga. Kutwa kucha visanga, Mwangoli nzima ya tangatanga. Minatamani kupata ona watu wakiwa furaha. Mola utupe imani, hakuna kila kitu kwetu majaliwa. Aha, baada kumiliki geto, wengine wanamiliki kijiji Mwangoli. Si hadithi za Sunche Kapeto, Kitonge Majaliwa tajiri wa kijiji. Huku kwetu kupata mateso, imani amani hakuna, sasa vichekesho. Tunaishi kwa misukosuko, imani imetoweka, yani tupo tupo. Hofu imetanda moyoni, imani hakuna moyoni. Hofu imetanda mbonini, simanzi ndo pambo la usoni. Hofu imetanda moyoni, imani hakuna moyoni. Hofu imetanda mbonini, simanzi ndo pambo la usoni. Dadi nikupe habari, dunia tunapita, usifanye fahari. Mami hivyo usijali, ya leo yatakwisha, utapata fadhali. Tupe moyo kwa ustamilivu, tunusuru tuwe huru. Mungu Baba tusamehe makosa yetu,